Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kwa upande wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tulianza uchaguzi huu mwezi wa Aprili mwaka 2017 katika ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na sasa tunaelekea katika ngazi ya mkoa na hatimaye mwezi wa Novemba tutakamilisha katika ngazi ya taifa. Niseme tu kwamba katika ngazi zote ambazo chaguzi hizi zimefanyika kuanzia ngazi ya tawi hadi ngazi ya wilaya, kazi nzuri imefanyika ya usimamizi na kuwachagua viongozi ambao wataweza kusimamia jumuiya yetu kwa kipindi cha miaka mitano, 2017 2022. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana watendaji wetu wa ngazi hizo ambazo nimeziainisha, ambao wao kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao kwa kusimamia uadilifu, haki na usawa, na hatimaye sasa tumepata viongozi ambao tunakwenda kukijenga chama na tunakwenda kuisaidia serikali yetu. Baada ya kukamilika kwa ngazi hizo za chini, hatua inayofuata ni ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Nyote mtakuwa mashuhuda kwa kusikia na kuona. Kwa karibia siku 4 tumekuwa hapa Dodoma, vikao vya kitaifa vikikutana. Kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ambayo ilikutana kwa muda wa siku 3 mfululizo, na hatimaye jana jioni Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nalo lilikutana kuhitimisha vikao hivyo ambavyo vilikuwa vimefuatana. Vikao vyote hivyo vilitanguliwa na kikao cha Secretariat ya Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambacho kilikutana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa ajenda pamoja na maandalizi kwa ajili ya vikao hivyo vya kitaifa. Vikao vyote vilikuwa na ajenda moja. Ajenda ilikuwa ni kupitisha mapendekezo na kufanya uteuzi wa nafasi ambazo sio za uwakilishi ndani ya Chama cha Mapinduzi za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ziko nafasi ambazo uteuzi wake unaishia Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na ziko nafasi ambazo uteuzi wake unamalizwa na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa nafasi ambazo uteuzi wake unamalizikia hadi Halmashauri Kuu ya Taifa ni nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, nafasi ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Vijana wa CCM Taifa, nafasi ya wajumbe wa Baraza Kuu wanaotokana na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye mikoa yao, wenye viti wa mikoa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na wajumbe ambao wanaingia kwenye vikao vya chama kwa nia ya kuwakilisha jumuiya. Lakini ziko nafasi ambazo uteuzi wake unamalizwa na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa hizo ni nafasi za uwakilishi, mfano kutoka vijana kuenda UWT, kutoka UWT kuenda, kutoka vijana kuenda UWT. Hizo nafasi zote tunamaliza ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hata kwenye halmashauri za mikoa nako ziko nafasi ambazo sizo za uwakilishi ndani ya chama, tunamaliza sisi Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Niseme tu kwamba kwa nafasi ambazo sisi Umoja wa Vijana tuna mamlaka nazo kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, jana tumekamilisha uteuzi wake na sasa tuko kwenye hatua ya kuwasilisha mbele ya mamlaka ya Chama cha Mapinduzi nafasi ambazo zinatakiwa kuenda katika vikao vya juu vya chama. Ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa na wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa. Wamefanya kazi nzuri sana. Hakika vilikuwa ni vikao vizito, vikao ambavyo vilitawaliwa na hoja juu ya hoja, na vikao ambavyo hatimaye tumetoka na maazimio ambayo sasa tunakwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi kuwapa mwelekeo wa namna gani ambavyo Umoja wa Vijana tunafikiria tunaweza tukapata viongozi. Hiyo ni hatua moja. Hatua ya pili sasa iko kwenye mamlaka ya Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri sisi hatuna mamlaka ya kutangaza nafasi yoyote ambayo tumejadili ndani ya vikao vyetu. Kwa hiyo sitategemea kupata maswala ya nani na nani amependekezwa. Hayo mamlaka hayo bado, Hivi ni vikao vya awali tu, bado vikao vinaendelea na kila kikao bado kina mamlaka yake. Kitakavyoona inafaa ndivyo ambavyo watafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema, ajenda ya vikao hivi ilikuwa ni moja, hakukuwa na ajenda nyingine ya ziada. Ajenda zimemalizika salama na sasa wajumbe wote wameshaondoka kwa ajili ya kurejea katika maeneo yao kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Mnaoona nje ni wajumbe, ni makatibu wetu wa mikoa ambao sasa wao wamebakia kwa ajili ya kupokea maelekezo, kwa sababu wao ndio wakurugenzi wa uchaguzi. Wamebakia kwa ajili ya kupokea maelekezo ya namna gani ambavyo tunakwenda kufanikisha chaguzi zetu za mikoa ambazo zinategemewa kuanza mapema mwezi wa Novemba mwaka 2017. Kwa upande wa Baraza Kuu, kwa kauli moja jana limeazimia na kutoa kauli ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta heshima ndani ya taifa letu, heshima ambayo sisi vijana tunaamini na tunaona kwamba ndiyo msingi na mustakabali wa taifa letu. Lakini tunampongeza kwa sababu ameweza kusimamia kwa vitendo tunu ya amani, umoja, mshikamano na uzalendo kwa taifa letu. Hakika haya ni mambo makubwa sana. Sisi vijana kwa kauli moja tunamwambia Dr. Magufuli aende mbele, sisi tuko bega kwa bega na tutaendelea kumuunga mkono siku hadi siku. Lakini sisi vijana tutaendelea kupaza sauti zetu kuyaelezea mema na mazuri ambayo yanafanywa na Dr. John Pombe Magufuli. Hakika amekuwa mfano mzuri ndani ya Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Na haya hatukuyathibitisha Umoja wa Vijana peke yetu, ni ushahidi ulio wazi ndani na nje ya taifa letu namna gani ambavyo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anaungwa mkono. Sisi tunasema kama vijana wa taifa hili ni jukumu letu, ni wajibu wetu, na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunamlinda kwa gharama yoyote rais wetu ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Watanzania wa nchi hii wana imani kubwa vijijini, kwenye vitongoji, kwenye mitaa na kwenye maeneo mbalimbali ya nchi hii, wana imani kubwa na Dr. John Pombe Magufuli. Imani hiyo imekuja kwa mema na mazuri ambayo anayafanya. Pamoja na yote, Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Taifa linampongeza Dr. Magufuli kwa mapenzi yake kwa vijana wa taifa hili. Tumeona juzi tu ameteua baraza la mawaziri, baraza ambalo limesheheni vijana, vijana wenye ujuzi, vijana wenye uweledi na vijana wapambanaji. Tuna imani kubwa sana Mheshimiwa Rais ataendelea kuwaona vijana na ataendelea kuwaamini vijana. Sisi letu ni moja tu la kumwambia Mheshimiwa Rais, hatutamwangusha na hatajutia uamuzi wake wa kutuamini vijana. Tutaendelea kuwa wawajibikaji, tutaendelea kuwa wakweli, tutaendelea kuwa wazalendo na tutaendelea kuwa wasimamizi wazuri wa haki na usawa ndani ya taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema, ajenda ilikuwa ni moja. Mwisho kabisa, tunawashukuru vijana wote wa Tanzania kwa kuendelea kulinda amani, umoja na mshikamano. Hii ndiyo tunu yetu ya taifa. Tunaendelea kuwasisitiza kwamba sisi vijana wenzao wa Chama cha Mapinduzi tunajihesabu kwamba ndiyo wenye wajibu na ndiyo wenye msingi wa kusimamia tunu hiyo ndani ya taifa letu. Tutaendelea kuwa nao pamoja na tutaendelea kuwazungumzia mahala popote pale tunapokwenda. Baada ya kusema hayo, nawashukuru, mbarikiwe sana.